Kwa jina naitwa Monica Mkate, naishi Mbezi.
Haya, tupate maelekezo ya kamanda wetu pale katikati, ametoa utaratibu wa mistari miwili.
Mimi ni mhanga wa huu msiba, mtoto wa dada yangu naye amefariki.
Naomba tupate utaratibu huo ambao ameelekeza ili tuweze kumaliza tukio hili.
Alikuwa na biashara kwenye lile jengo lililodondoka, amewahi asubuhi kama kawaida yake, basi ndio mauti ikamkuta.
Waombolezaji mliobaki sasa ni wachache sana.
Mwili tuliugundua jana Jumapili asubuhi katika hospitali ya Amana.
Tukienda kwa utaratibu mzuri tutamaliza kwa dakika zile 10 zilizosalia.
Kwa kweli tunashukuru sana serikali kwa msaada mkubwa waliotoa na kwa upendo mkuu. Sisi binafsi hatukutegemea, tulijua tu tutachukua mwili wetu na kwenda kuuzika, lakini baadaye tukaambiwa hapana, huu ni msiba wa serikali, taratibu zote za serikali zitafuata. Kwa kweli tunawashukuru sana na tunamshukuru sana mama kwa upendo mkubwa. Kwa kweli mimi kama mwananchi wa kawaida nasema serikali imejitahidi na tunamshukuru sana mkuu wa mkoa kwa jitihada, ameonyesha upendo mkubwa. Wakati tukio linatokea nilikuwa kazini, nikarushiwa picha. Cha kwanza nikaanza kuwapigia ndugu zangu, we uko wapi? Niko nyumbani, niko nyumbani. Lakini baadaye nikiwa kila hatua nilikuwa nafuatilia. Kwa kweli katika uokozi nawashukuru sana sana serikali, wamefanya kitu kizuri sana na wameonyesha bidii, na tunamshukuru sana mkuu wa mkoa akiungana na timu yake kwa kuokoa, na tunaomba wasiachie hapa, tuone mpaka dakika ya mwisho.
Asante kwa kutuelewa vizuri. Naomba tuendelee sasa na utaratibu ambao askari wetu wamekuwa wakituongoza. Naona kasi inaendelea vizuri.
Hata miili ile ambao wanasema bado iko chini, tunaomba Mungu asaidie watoke wakiwa salama.
Tukishaaga tupewe njia, tutaweza kuendelea na ratiba nyingine. Ongozwa vyema kabisa wana.
Mimi naitwa Muhidini Ali. Sana serikali imerespond timely kwa kweli na imechukua hatua zinazo yani zile zinazotakiwa kama serikali kuwahudumia wananchi wake. Tunashukuru sana tangu tukio lilipoanza kutokea na sisi tulipopata taarifa huko tulipokuwa maporini huko mpaka tulipofika na hatua tulizozikuta tumeridhika nazo, na hatua zaidi walizotufanyia katika kutusaidia, kwa mfano maiti wetu kutusaidia kututengenezea jeneza, basi vyote ni hatua ambayo kwa kweli tunataka tuishukuru serikali yetu kwamba ni serikali inayojali watu.
Asante.
Naitwa Safia Mustafa Ntare, nakaa kata Kariakoo. Tumepata pigo kubwa sana, tena sana sana, haijawahi kutokea pigo kubwa, tunasikitika, yaani siwezi kuongea. Pigo kubwa sana tumepata, ila tunashukuru serikali, tuko nao pamoja tena sana. Mama Samia tunamshukuru na serikali yote tuko nao pamoja mwanzo mpaka mwisho, kama hivi unavyoona. Sina zaidi.